Nikupongeze kwanza, hongera kwa miaka 2 katika ndoa, hongera sana.
Asante sana.
Nini hasa unaweza kuzungumza kuhusu hili?
Alhamdulillah tu ya miaka 2 ni kitu chema kwa sababu ndoa bana, kuna ndoa zinadumu miaka, kwa sababu miaka 2 sio kwamba eti nimedumu sana, lakini vile vile naweza nikasema nimedumu sana kutokana na ndoa zetu za siku hizi. Mtu anaingia kwenye ndoa leo, baada ya mwezi mmoja ameacha, ameachwa. So mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo ambaye anatuongoza, sio kwamba eti mume wangu ni the best au mimi ni the best, hapana, ila ni Mungu tu ameamua tuwe pamoja na anaendelea kutusimamia.
Na ukisoma caption yako pale, yani inazungumza kabisa hauwazi kama mtakuja kuachana, na unaamini hivyo, na ni kitu poa by the way.
Kiukweli siwazi kama nitamwacha, labda nijisemee mimi, maana naweza nikasema hatuwazi kuachana, kumbe mwenzangu ana mpango wa kunipiga talaka kesho. Kwa hiyo mimi binafsi siwazi kumwacha, na naamini hivyo kwake, hata yeye kwa jinsi ambavyo anaonyesha ni kwamba hatujaingia kwenye ndoa kuachana, tumeingia kufanya maisha. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto huko mbele, Mungu anusuru, zikitokea zitatokea za kibinadamu, lakini tutapigana nazo tuende mbele.
Okay, tumezungumzia ndoa hapa katikati, kuna tabia ya kuzuka vitu mtandaoni. Kwa mfano ile kwamba mtu anaposti kitu fulani kwamba ndoa ya mtu fulani imekufa. Kwa mfano tulishuhudia wakati fulani ikizuka ndoa ya Alikiba na mkewe imekufa, ikaja ikazuka ndoa ya Roma na mkewe imekufa, watu wakaposti tena wakazungumzia issue ya ndoa ya AY na mke wake pia imekufa. Wewe ni mtu ambaye upo katika ndoa na pia upo katika hii mitandao ya kijamii, unafikiri hasa ni kwa nini vitu kama hivi vinatokea na mtu anaamka na anaposti kitu kama hivyo?
Mimi nafikiri ni utaratibu wetu tu wa Tanzania. Unajua wanasemaga katika asilimia kubwa ya watu ambao wanafuatilia na wanatamani vitu vya namna hiyo vitokee ni watu ambao wao wamefeli kwenye maeneo fulani. Kwa hiyo wanakuwa wanafurahia zile habari kwa sababu zinakuwa zinawapa faraja, zinawapa moyo. Leo hii mimi kama ndoa yangu imefeli, nitakuwa nafuatilia sana habari ya ndoa ambazo zimefeli kwa sababu ile itanipa moyo kwamba I'm not alone. Hata fulani ndoa yake ameachana, hata fulani ndoa yake ameachana. Kwa hiyo anapotokea mtu mmoja mwenye chuki, kwa sababu kama hizo habari nyingine kuna za ukweli na kuna ambazo sio za ukweli. Anatokea mtu ana chuki na create kitu out of nowhere, wanaoshabikia wale ndio wanakifanya kiwe kikubwa, kwa sababu kinakuwa kina support nyingi, na katika wanaoshabikia wanatamani ile ndio ingekuwa kweli, matokeo yake kina.
Na unafikiri ni kwa nini labda vitu kama hivi vinawagusa sana wasanii, sana sana wa muziki?
Ni wasanii kwa sababu wanaonekana sana kila siku uswahilini huko uzunguni, watu wanaachana kila siku, watu wana matatizo. Lakini leo mimi labda let's say ikitokea nimetokea na tatizo kwenye ndoa, itaonekana kama ndio ubaya mbaya sana kuliko watu wote duniani, kwa sababu tu najulikana. Na katika wanaonisema ubaya, huyo huyo anayesema ubaya kuna kitu amefanya kama mimi, lakini yeye hataona kama yeye ni mbaya kwa sababu chake kimejificha. Kwa hiyo kujulikana tu, hamna zaidi.
Sawa, lakini pia ulipost ukaandika posti moja ambayo ilikuwa ina uzuri kiasi, ni nzuri by the way. Ulisema kwamba nusu ya wanaokuchukia ni wale ambao hawakujui. Nini hasa ulikuwa unalenga kwenye posti hii?
Ni kawaida kwa sababu kupitia comment zetu tunaweza kwamba mtu anaweza tu akatokea, mimi simpendi huyu, mimi simpendi, lakini anakwambia hakupendi wewe, humjui, hujawahi kukaa naye, hujawahi kushirikiana naye chochote. Kwa hiyo ni ubinadamu, yani kwamba mtu unamchukia mtu ambaye humfahamu, lakini si ajabu unamchukia kutokana na habari za kupewa. Nimeambiwa tu leo Sky, Sky yule bwana yule, Sky mieyusho sana, Sky tapeli, Sky mwizi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi naibeba Sky tapeli, Sky mwizi. Nakuja namhadithia mtu mwingine. Nikimhadithia mtu mwingine, yule mtu mwingine hivi kumbe ndivyo alivyo, hachuji. Ndio maana nikasema tuko kwenye mtu mfahamu, hamfahamiani, lakini kwa sababu tu fulani kasema, na hujui fulani amesema kwa sababu gani. Hata kama anamfahamu, huenda ana personal reason zake, huenda kuna vitu ameshindwana, na si ajabu huyo mwingine sio mkosaji, labda yeye anayesema ndio mkosaji, lakini kwa sababu anataka kujisafisha ataongea kile ambacho anataka watu wakisikie. Kwa hiyo na wewe utakibeba kama kilivyo, na wewe utamwambia mwingine, na mwingine atakibeba, anaweka chuki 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 na za chuki, afu unashangaa sasa huyu unanichukia mimi nakujua ndugu yangu unanichukia, you know.
Okay. Maadui kwako wanaongeza nini na kupunguza nini?
Maadui ni sehemu ya maisha. Mi nipendwe na kila mtu, mi sio pesa bana. So it's fine, it's good, ina ni motivate, na watu wanaotusaidia mara nyingi ni maadui, na wasichojua wanatuamsha kwenye vitu vingi sana, kwa sababu leo hii ukinichamba mimi unahisi umenichamba, lakini kama kuna kitu cha ukweli mimi nitakifanyia kazi, alafu nita improve. Wewe utabaki tu kuwa mchambaji Mimi nitabaki kuwa napiga hatua. Kwa hiyo wakati wewe unakuwa unanichamba mimi kwamba haya muone huyu sijui nini na nini, kwanza hiki na hiki na hiki, nitaangalia hiki na hiki. Of course sometimes labda unaongea vitu vya ukweli. Kwa hiyo hiki na hiki mimi napiga zangu hatua, naona acha nirekebishe, nikukomeshe. Kwa hiyo nakukomesha, mimi naenda mbele, wewe unabaki kuwa mchambaji. Kwa hiyo maadui ni watu ambao wanaongeza vitu, wanatupa hasira ya kufanya vitu vikubwa, wanafanya tuendelee, japo sio mara zote, lakini hata wanaotupenda pia wanatupa nguvu kwa sababu wanaamini katika sisi na wanatusupport. Kwa hiyo ile support sometimes inakuwa inakuendelee. Kwa hiyo binadamu tunahitaji watu wa aina zote, hatuhitaji supporters muda wote, kwa sababu mara nyingine pia kusifiwa sana kunaweza kukupoteza. Kwa hiyo tunahitaji watu wa aina zote ili tuweze kufika.
Safi. Kwa mara nyingine hongera sana kwa Zamaradi TV. Na tunaona sasa hivi mtandaoni baadhi ya watu wanafungua mapeji mengi wakiita Zamaradi TV na tayari kuna baadhi ya watu washapigwa hela kupitia vitu kama hivyo. Wewe kwako hii unaizungumziaje na unawaambia nini Watanzania kuhusu hii?
Sijafungua page yoyote ya Zamaradi TV so far, yoyote ile. Kwa hiyo yoyote ambayo unaona imeandikwa Zamaradi TV, hiyo sio page yangu. Yeah, na kama nitaifungua, kama nitapata nani yoyote, nitaandika kwenye Instagram page yangu na nitaitambulishia pale. Yeah.
Hivi mtu labda kwa kufanya kazi kwenye kampuni yako, aidha mtangazaji au mtu mwingine, nini hasa unakuwa unaangalia?
Uwezo binafsi kwa maana ya talent. Talent is everything, especially kwenye hizi kazi zetu. Unajua sisi sio madokta, sio ma nini. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo kusoma kuna mata sana, lakini kwangu haina maana kwamba uwe box kabisa. No, lakini uwe na exposure, lakini uwe na talent, kwa sababu mimi naamini, mimi nilisoma St. Augustine, nilisoma na Sky, lakini na uhakika kuna watu ambao wamemaliza masters, ukimweka kwenye kamera hapo hawezi kufanya, umenielewa? Kwamba kwenye makaratasi ni mzuri sana kuandika, lakini tangaza anashindwa, sio kitu chake, pamoja na kwamba anajua ethics, anajua sijui nini, anajua kila kitu. So naangalia talent zaidi, vingine tutapeana training, tutabrushiana na hivyo, lakini kusoma kuna nafasi ambazo zinahitaji wasomi of course, lakini kwenye upande wa utangazaji naweza nikasema kwamba ni talent, matamshi mazuri, uwezo wa kuongea, flow, vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo unaangalia uwezo, nadhani itakuwa wamekusikiliza vizuri.
Yeah, mambo yale ya R na L kidogo waga yana matatizo.
Yeah, labda yeah, ni mtihani sana. Labda kwa kumalizia, kuna juzi kati uliposti na ulizungumzia, nadhani ilikuwa ni urembo wa nywele. Kuna nywele fulani ilikuwa umesuka kali sana na ukapost ukaizungumzia kidogo. Labda tungependa kufahamu wewe nywele yako gharama yake ni shilingi ngapi? Nywele zako ambazo unakuwa unatengeneza.
Mi sinaga gharama wala sina mimi na chochote ambacho naamua kukitaka. Kama hii nywele hapa ni Lulu's Hair na bei zake zinajulikana. Kwa hiyo mimi sipendagi sana kutaja bei ya vitu vyangu personal vya labda nywele sio nini, kwangu naona kama sio muhimu sana.